Yes, na kesho ndo kesho, karibu sana mwana michezo tuweze kuzungumza hapa kimichezo. Asante sana. Tutashuhudia mchezo mkubwa kwelikweli ngao jamii kati ya Yanga pamoja na Simba. Asante sana kwa ambao mmekwisha subscribe, kama bado bonyeza hapo neno subscribe kisha alama ya kengele. Kesho mwamuzi ambaye atahusika katika mchezo wa Yanga pamoja na Simba ngao jamii, tayari TFF imeshatoa waamuzi ambao watahusika katika mchezo huo. Tukianza na mchezo kati ya Azam pamoja na Coastal Union, mwamuzi wa kati atakuwa Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Mwamuzi msaidizi nambari 1 atakuwa ni Janet Balama kutoka Iringa. Mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa ni Ali Ramadhan kutoka Zanzibar. Mwamuzi wa akiba Nasri Sia kutoka Zanzibar. Mtathmini wa waamuzi Victor Mwandike kutoka Mtwara. Hao ndo waamuzi. Kwa Arajiga kesho atakuwa kati ya Azam pamoja na Coastal Union. Huenda akachezesha fainali kama Simba na Yanga wakienda fainali. Ambaye atachezesha Young Africans na Simba ni mwamuzi wa kati El Sasi kutoka Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Mohamed Mkono kutoka Tanga. Mwamuzi msaidizi namba 2 Kasim Mpanga kutoka Dar es Salaam. Mwamuzi wa akiba Amina Kiando kutokea Morogoro, huku mtathmini wa waamuzi Saud Abdi kutoka Arusha. Tutegemee mchezo wa kesho utakuwa na ushindani. Yule ambaye alichezesha kati ya Simba pamoja na Yanga, mchezo ambao umeisha ambapo Yanga alishinda goli 2-1, namzungumzia Arajiga. This time anakwenda kuchezesha mchezo kati ya Azam pamoja na Coastal Union na huenda akachezesha fainali. Ni hayo tu kuhusiana na michezo, usiache kusubscribe.